Waandaaji wa mashindano hayo wanaeleza dhamira kuu ya kuwepo kwa mashindano hayo, huku kauli mbiu ikiwa ni kipaji changu maisha yangu.
Tuko mahali hapa Singe Secondary School kwa ajili ya kufanya tamasha la kuibua vipaji vya watoto na vijana ambao tunashirikiana nao sisi kama shirika la Compassion, lakini pia pamoja na makanisa ya Kiinjili hapa katika mkoa huu wa Manyara. Tamasha hili linafanyika hapa ikiwa ni tamasha la kipekee ambalo limetokana na andiko mradi. Kwa si kawaida huwa tunafanya hivi, lakini tunafanya hivi kwa sababu ya andiko mradi ambalo tumepata fedha za fadhili na tukaweza kupata fursa ya kuweza kuwakusanya vijana wapatao zaidi ya 400 wako mahali hapa kwa ajili ya tamasha hili.
Michezo ambayo inahusika hapa, kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa pete, kuna riadha, lakini pia kuna uchoraji, kuna uimbaji, kuna upigaji wa vyombo vya muziki, kuna sarakasi, lakini pamoja na teknolojia. Kwenye hii michezo, kwanza ni michezo ambayo imeandaliwa na makanisa ya kiinjili ambayo yana ushirika na shirika la Compassion International Tanzania. Kwa hiyo kwa kushirikiana ndipo hapo tunaibua vipaji kwa pamoja. Kwa hiyo hapa kanisa nusu, Compassion nusu, wanamtengeneza kijana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange, ambaye pia ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, hapa anaeleza na kuwataka vijana kuonyesha uwezo wao na kuyatumia mashindano hayo katika kuibua vipaji vyao.
Kuonyesha vipaji ni jambo zuri, na unajua sasa hivi sekta binafsi imechukua nafasi kubwa sana kwenye kuleta ajira na kuboresha maisha ya watu. Kwa hiyo msipuuzie hata kidogo. Kama kweli kipaji unachokionyesha, inaweza kuwa ndio safari ya kwanza kukitumia kipaji chako, na kadiri unavyokuwa Mwenyezi Mungu akaweka mikono yake ikawa sehemu ya wewe kuendesha maisha yako.
Baadhi ya walimu na makocha hapa wanaeleza umuhimu wa mashindano hayo katika kuwainua vijana, hususani katika kutambua vipaji vyao.
Mashindano haya ni mazuri kwa sababu yanainua vipaji vya wachezaji hasa kwa watoto wenye umri mdogo, kuwajengea uzoefu na kujiamini. Pia mashindano kama haya yanawasaidia watoto kujiepusha na vitendo vingine vya kishawishi ambavyo viko mtaani. Kwa anapokuwa anafanya mazoezi anakuwa yuko busy muda mwingi atatumia kwa ajili ya mazoezi. Pia atakapokuja kuwa mkubwa yatamsaidia baadaye kwa ajira.
Michezo ya hapa tunaichukulia kama michezo bora kwa sababu kwanza tunajifunza vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui kutokana na marafiki ambao tumekutana nao kwenye mechi. Kwa hiyo kuna vitu tumejifunza kutoka kwao na wenyewe wamejifunza kutoka kwetu.
Kwa majina naitwa Ines John Emmanuel, natokea cluster ya Kiteto. Si mashindano kama haya tumeyapokea kwa moyo mmoja na tumekuja kushindana kwa nia moja na kukuza vipaji vyetu kama vijana. Na tumefurahi sana kuanzishwa mashindano kama haya ili viongozi mbalimbali waweze kuona vipaji vyetu. Maana tuna vipaji vingi, fursa kama hizi ndo vijana tunaweza kuzionyesha.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni mwanamichezo wako Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.